Baada ya dakika 90 kutamatika mchezo kati ya Namungo dhidi ya Simba, kuna maamuzi tata yamejitokeza, ambapo waamuzi wa ligi yetu Tanzania bara wameonyesha matukio tata na Simba leo kashinda goli 3-0, lakini swala la waamuzi limekuwa gumzo, penati 3 kwa Simba na kadi nyekundu 1. Tuko na mchambuzi na mtangazaji wa Radio 1 na ITV Hamis Kabwe kuja kuzungumza matukio yaliyojitokeza katika mchezo wa leo Namungo dhidi ya Simba na mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Tuanze na mchezo wa leo uliojitokeza kati ya Namungo dhidi ya Simba. Hamis Kabwe, matukio tata yanaendelea kuwa tata katika ligi yetu Tanzania bara, haswa mechi ya leo Simba dhidi ya Namungo, penati 3 na kadi nyekundu. Kwako unachambuaje? Je, ligi yetu inazidi kukosa intensity, inakosa mvuto kwa matukio wanaofanya waamuzi?
Alafu alikaa ujue kawaharibu sana watu wengi. Intensity tunakosa intensity. Sio intensity. Watu wazungumze ukweli. Ligi yetu ni dhaifu. Yaani watu wazungumze huo ukweli. Sibula vizuri. Ligi yetu haikupi mechi nyingi za kiushindani. Tunaweza tukaona Dodoma Jiji labda na Kagera Sugar wanacheza, alafu wakawa wanashambuliana, wanapishana, tunaona wanacheza, lakini ukienda ukiangalia level ya ufundi kwenye zile timu zikiwa zinacheza, kiukweli hazikupi ule ubora wa ligi kama ligi kwa ujumla. Sijui umenielewa vizuri eh? Lakini tukirejea mechi ya Simba na Namungo, kwangu mimi kulikuwa na tukio tata moja tu. Na hilo tukio tata limesababishwa na watu wenye haki za matangazo ya television. Kama ile mechi ingekuwa inaonyeshwa na watu ambao wana production nzuri, nafikiri na kamera zingekuwa nyingi uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa, mimi naamini tungejua nini ambacho kilichotokea kati ya Ateba na Derrick Mukombozi na muamuzi mpaka kureact kwenda kutoa straight red card. Unajua ile ni straight red card. Haikutoka kadi ya njano alafu baadaye ndio ikaja kadi ya njano ya pili na nyekundu. Ilitoka straight red card kwa Derrick Mukombozi. Mimi na wewe tulikuwa tunaangalia kwenye television, hatujui exactly kilichokuwa kinafanya nini kinaendelea pale uwanjani. Ni refa Ateba na Derrick Mukombozi ambao wanapaswa kuja kwenye vyombo vya habari na kutuambia hivyo, kitu ambacho kwa kanuni za mchezo wa mpira wa miguu kwa refa kuja kutoka na kuelezea itakuwa ni ngumu, ila itaenda kwenye ripoti ya mwamuzi. Baada ya hapo itapelekwa kwenye kamati, itajulikana nini ambacho kilichotokea. Lakini kwa maana ya Derrick Mukombozi na Leonel Ateba, watu wenye haki za matangazo ya television walikuwa wana nafasi ya kuwapata wale kwenda kuwahoji, wangetupa ili kutoa utata, kwa sababu asilimia kubwa ya matukio mengi yanayotokea kwenye mpira wa Tanzania tafsiri yake imekuwa mbaya kwa sababu za kihisia. Hata baadhi ya maamuzi yaliyofanyika kwenye mchezo wa Simba na Namungo, penati zote tatu kwangu mimi zilikuwa sahihi. Sijui umenielewa vizuri.
Hapo hapo kwenye penati 3, wengi wa watazamaji na wapenzi wa soka wanajaji, kwa nini mechi moja ina penati 3?
Hata zingekuwa 15, 20, kama umecheza foul na mwamuzi akajiridhisha kabisa hii ni foul na ni halali kutoa penati, atoe penati hata 20. Sio dhambi. Kama ingekuwa dhambi, sheria ya foul and misconduct kwenye mpira wa miguu basi ingetolewa. Sheria ya penati ingetolewa. Kwa sababu kumekuwa kama kuna kasumba fulani hivi kwamba yani watu wakipata penati ni kama vile penati haipo kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni upuuzi, nonsense. Yaani ni upuuzi ambao mwisho wa siku mtu anafikiria hawa watu wameanza kufuatilia mpira lini? Hawa watu wanajua mpira kweli? Mbona tuna mashabiki wengi wa ajabu ajabu kwenye mpira wetu? Watu kwa nini hawataki kujifundisha? Yaani wewe unakuwa shabiki wa mpira alafu hutaki kujifundisha kuhusiana na sheria za mpira zinasema nini? Kwa hiyo kuna ujinga ujinga tu ambao unaendelea kwenye ligi yetu kwa sababu ya Usimba na Uyanga, basi wanatoa pressure mpaka kwa waamuzi. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kwangu mimi hata zingekuwa penati 10 kwenye mechi ya Simba, mwamuzi alikuwa na haki ya kuzitoa. Na kweli ukiangalia penati ya kwanza ya Shomari Kapombe, Erasto Nyoni alimvuta nani Shomari Kapombe. Ina maana alideny scoring opportunity. Sijui umeelewa vizuri. Lakini ukiacha hivyo pia penati ya pili ilikuwa, nakumbuka ilikuwa ni nani alichezwa?
Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu alichezewa foul
Elie Mpanzu alipigiwa pasi na Jean Charles Ahoua, baada akacheze mpira akacheza mwili.
ya jamaa, baada ya kwenda kucheza mpira akaenda kucheza mwili wa mtu. Obvious ni foul, ni tuta. Sasa kuna mtu mwingine yani yashangaa, ile ikitokea nje ya penalty box ni foul, mwamuzi ataweka foul. Ile ikitokea kwenye penalty box ni tuta. Kaka, lile lilikuwa ni tuta. Ya tatu, Shomari Kapombe anakuja
Kuwini mpira.
kuingilia mpira, kwa sababu kwa kizungu wanasema kuintercept, si ndio? Aliintercept ule mpira ambao beki alikuwa anataka kuuokoa, lakini kwa bahati mbaya beki akaenda akaucheza mwili wa Shomari Kapombe ndani ya boksi. Ni faulo. Ingekuwa nje ya boksi ni faulo, ndani ya boksi ni tuta. Mwamuzi alikuwa sahihi, tuta.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba waamuzi wetu wanapaswa walindwe kwa matukio yanayofanyika.
Vibaya mno. Tena mimi kwangu mimi nafikiri waamuzi wetu wanapaswa walindwe, kwa sababu sisi wenyewe kuna namna ambavyo tumeamua kuiharibu ligi yetu. Ligi yetu inaendeshwa kwa hisia na dhana potofu. Umenielewa vizuri? Eti kwa sababu watu wamekosoa juzi hapa kwenye mechi ya Yanga na Singida Black Stars kufanyika zile changes za wale wachezaji kuelekea ule mchezo, na kukiwa hakuna sababu ya msingi, watu wanakuambia oh, ref nani, mnampangia kocha kikosi.
Kocha
Ah, jamani, kuna vitu vingine kwa macho haya ya nyama unaona kabisa bana, hii sio sahihi. Si bila vizuri. Kwa hiyo kwa sababu watu walisema kuhusiana na mechi ya Singida, basi waseme pia Wanamungo na Simba.
waseme Namungo na Simba.
Sijui bila vizuri. Yaani hata kama kikitokea kitu ambacho ni cha ukweli, basi watu wapindishe ili kuweka mizani sawa. Hicho kwangu mimi hakipo kiukweli. Mimi siwezi.
Tuliwaona wazee wa Young Africans baada ya tukio la mechi ya Singida dhidi ya Yanga dhidi ya Singida kutamatika. Kuna mtangazaji maarufu na mchambuzi wa soka hapa Tanzania Jemedari Saidi aliongea, alikumbusha mwaka 2019 2009 kule Uingereza kuna muamuzi ambaye kuna kocha ambaye alipanga kikosi tofauti kwenda kuface na Manchester, kocha wa Spurs wakafungwa goli 2-0 dhidi ya Manchester.
Hata usiende mbali. Usiende mbali. Tarehe 8 pale Benjamin Mkapa, Young Africans na Simba Sports Club. Young Africans kikosi chao cha kwanza wewe unakijua? Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job, utamkuta labda siku hizi Israel Patrick Mwenda, Chadrack Boka, Aucho na Prince Dube. Si ndio?
Na Stefan Aziz Golini Djigui Diarra
Na Stefan Aziki. Si ndio? Mwalimu Hamdi Miloud kwenye kuelekea hiyo mechi ya Simba anachomoa zake Dube pale, anachomoa zake Mzize, anachomoa zake Ibrahim Bacca, anachomoa zake Aucho,
anaweka benchi.
anaweka benchi kwa sababu wametumika kwenye mechi nyingi.
Unahisi itawezekana hiyo kitu?
Ndio mimi nakwambia sasa wewe, baada ya mechi Simba Sports Club kampiga Young Africans goli 2-0. Kaka, pale Jangwani patakalika pale.
Viti vitatu. Achana Jangwani, tunaanzia uwanja wa Mkapa.
Hebu niambie ukweli.
Viti havitobaki hapo.
Hivi yule Hamdi Miloud anaweza akatoka pale Benjamin Mkapa?
Hawezi.
Sisi tunaelewana vizuri? Hiyo ishamkuta Miguel Gamondi. Mechi yake ya pili tu dhidi ya Ihefu akafanya rotation, unakumbuka?
Akala chuma.
Akapigwa chuma na Ihefu, unakumbuka ile?
Yeah, akina Chazi Lamfia.
Mashabiki wa Yanga walikuwa wanasemaje kuhusiana na rotation? Walalamika hapa wiki nzima, wanalalamika kuhusiana na Ihefu. Umesahau?
Sisahau.
So sometimes hakatazwi kocha kufanya rotation, hakatazwi wala kufanya changes ya kikosi, lakini kuna sababu za msingi. Tuzisikie basi hizo sababu za msingi. Bwana, tumebadilisha kwa sababu ya hivi hivi na hivi.
Sababu lazima amecheza sana.
Umeelewa vizuri? No my brother.
Ametumika sana.
Mechi ngapi hivi wametumika Singida? Hivi kati ya Yanga na Singida ni timu gani ambayo imecheza mechi nyingi zaidi hapa katikati?
Yanga.
Yanga ilikuwa inacheza mpaka klabu bingwa barani Afrika. Haijapumzika hata kupumzika. Imekuja kwenye ligi, imepumzika. Singida wamekaa karibia hapa miezi mingapi bila hata kucheza mechi. Sasa hivi kweli rafiki yangu. Kwa tunapaswa kuwa kweli. Kama tunaamua kuiharibu ligi yetu, tuiharibu kwa sababu tu za hisia. Yaani kwa sababu Young Africans leo hii wanataka Timu yao isizungumziwe negative. Bwana, kuna kitu fulani kinafanyika sivyo. Kwa mfano issue ya udhamini wa GSM na vilabu vingi. Watu wanazungumza bwana, hapa kuna conflict of interest. Mashabiki wa Yanga wakiona video unazungumzia kuhusiana na issue ya udhamini wa GSM wanakutukana.
Ya udhamini wa GSM.
Inakuhusu nini? Wewe mpuuzi.
Na hapo wanaenda mbali zaidi kusema Azam FC na Azam Bakhresa na dhamini ligi ya broadcast
Sijui vizuri. Lakini hao hao pia Simba na wao wakibebwa na waamuzi wanalalamika kwamba waamuzi wanafanya nini?
wanawabeba Simba,
Wanawabeba Simba. Wao huku ukisema kuhusiana na issue ya conflict of interest hawataki uguse. Sijui vizuri. Ila wao pia wanalalamika kuna watu wanafanya nini? Wanapendelewa. Wazee wa Young Africans pia wamelalamika kuhusiana na Jemedari kuwa na conflict of interest. Ni mchambuzi lakini ni CEO wa moja kati ya club.
alafu ni CEO
Hao hao Young Africans.
wa JKT Tanzania,
Sijui umeelewa vizuri. Na watu wa Simba hivyo hivyo pia. Watu wa Simba na wenyewe pia, ukizungumza kuhusiana na wao kupendelewa na waamuzi, sijui umeelewa vizuri, wanakununia, wanakutukana. Umeelewa vizuri? Lakini hao hao pia na wenyewe wanazungumzia kuhusiana na issue ya nani? Ya udhamini wa GSM na vilabu vingi. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Simba na Yanga kwenye mpira wetu ni kirusi. Yaani mpira wetu uwe salama, ni lazima Simba na Yanga kwenye nchi hii zifutwe ama itafutwe solution ya kuwapunguza nguvu hawa, kwa sababu hawa nguvu yao ina athari kubwa sana hasi kwenye mpira wetu sisi, kwa sababu inasababisha mpaka vilabu vingine visitolewe macho. Na ndio maana unaona hata hivi vilabu vingine hivi vilabu vyenye level wakati, kwa mfano labda sijui Tabora, sijui Dodoma Jiji, hawawezi kupata wadhamini kamwe, kwa sababu hata wao kuna baadhi ya viongozi wanaviendesha hivi vilabu ni mashabiki wa Simba na Yanga. Sasa ni kampuni gani ya kipuuzi ichukue fedha zake iende kuweka kwenye kampuni ambayo haina malengo ya muda mrefu? Kampuni haitengenezi, yani hiyo taasisi ya mpira wa miguu haitengenezi wachezaji vijana. Hiyo taasisi ya mpira wa miguu haijulikani malengo yake ni kuproduce wachezaji vijana na kuuza, ama kukompiti kwenye ligi kwa ajili ya kuchukua ubingwa, ama ni klabu tu imeanzishwa kwa utashi tu wa mtu binafsi. Yaani ni kampuni gani ya kipuuzi labda leo hii kampuni ije ichukue tu hela yake ipeleke kwenye klabu yenye yoyote yenye level ya kati? Na ndio maana unakuta cycle ya wadhamini kwenye ligi yetu ni wachache mno. Licha ya kwamba ligi yetu ukisikiliza nje wanakwambia oh, inaongelewa sana, inafanya nini? Inaongelewa wapi? Mechi ya Singida Black Stars na Yanga ni mechi kubwa, mtu anashika nafasi ya 4 na mwingine anashika nafasi ya kwanza, alafu mechi inachezwa saa 10 Jumatatu. Saa 10 Jumatatu watu wako kazini.
alafu inapangwa na wachezaji tofauti kabisa,
Sijui umeelewa vizuri. Kwa kuna baadhi ya vitu watu wanawafanya Watanzania ni wajinga. Watanzania hawajui mpira kaka. Tunaangalia mpira huu. Wenzetu Ulaya tunaona kila kitu kipo.
kimenyooka
Yaani kila kaka tunaangalia, yani sio sisi wajinga. Kwa hiyo hoja ya waamuzi, watu wakija kuwalaumu waamuzi hivi sasa, na nyinyi pia waulizeni, mbona kuna watu wanazungumzia kuhusiana na conflict of interest, kuhusiana na issue za udhamini, mbona mnawatukana? Kama nyinyi mnawatukana kuhusiana na issue za conflict of interest, hampaswi kuwalaumu waamuzi. Tuiache hii ligi iharibike, Simba na Yanga ndio wawe mabingwa milele na milele. Basi
hapo hapo. Kabwe, nataka ni kuweke kidogo katika, nikurudishe nyuma kidogo kuhusu swala la Jemedari Saidi. Watu wengi wanamdharau hususan mashabiki wa Young Africans kuhusu kusema kwamba mechi ya Singida dhidi ya Yanga ichunguzwe. Kwa kuweza kuungana na Jemedari Saidi kusema kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Singida ichunguzwe.
kuchunguzwa ama kutokuchunguzwa, nafikiri TAKUKURU kwa sababu wapo wanapaswa kuifanyia uchunguzi ligi nzima, wafanye kazi yao, wala tupaswi kuwaingilia.
Na tukikumbuka pia rais wa shirikisho wa soka barani Tanzania, shirikisho la soka Tanzania TFF, Wallace Karia alisema TAKUKURU tuko ni sehemu mojawapo ya chombo kinachoongoza mpira wa Tanzania.
Kaka, FC Barcelona walishawahi kukutwa na kashfa ya kuhonga marefa.
FC Barcelona ni ligi ya Spain ujue. Security yake ni kubwa yani. Yaani ligi ya Spain security yake mpaka uje kukuta timu ina kashfa, sio masia. Barcelona iliwahi kukutwa na kashfa ya kuonga marefa. Real Madrid hapa katikati wanalalamikia La Liga, wanawapendelea FC Barcelona, wanataka kujitoa kwenye ligi ya nini? Ya La Liga. Hiyo ni ligi kubwa duniani. Sembuse hii ligi hapa ya Tanzania kaka. Walishawahi kujitokeza watu wakasema kabisa kwamba bwana, kuna viashiria vya rushwa, kuna viashiria vya upangaji wa matokeo. Sijui umeelewa vizuri. Kuna viashiria vya rushwa, kuna viashiria vya upangaji wa matokeo. Jaribuni jamani kuchunguza, na ndio maana unaona TFF wakakaa chini wakawaleta TAKUKURU. Kwa kama mazingira ambayo yametokea kwenye mechi ya Singida na Young Africans, kiukweli inafikirisha. Inafanya nini? Inafikirisha. Lakini kuna mazingira mengi yanatokea kwenye mechi zetu sisi kuhusu marefa, wanachezesha vibaya, nini na vitu vingi vinafanya nini? Vinafikirisha. Kwa hiyo TAKUKURU kwa sababu waliingizwa kwenye ligi yetu, wanapaswa kuifanya hiyo kazi. Lisemwalo lipo na kama alipo laja.
Hapo hapo lisemalo lipo kama alipo laja. Je, unaamini kwamba TAKUKURU ataweza kufanikisha hili jambo kwa kubaini hivyo vitu kirahisi hivyo?
Yes, kwa sababu wao ni wataalamu. Mimi na wewe tunajua namna gani ya kuweza kufanya investigation tukapata watu ambao wana fix, labda wanafanya match fixing. Tuna huo utaalamu. Ila wamewekwa TAKUKURU kwa sababu wao ndio wataalamu, wana uwezo wa kufuatilia na kujua bwana, hapa kuna viashiria vya rushwa. Hapa wanafuatilia na kweli wanambaini mtu. Kama polisi anavyoenda kufuatilia kesi. Mimi na wewe tukiamua kufuatilia kesi ya mauaji hatuwezi kupata chochote kitu. Ila polisi anaweza akafuatilia kesi ya mauaji na akagundua bwana huyu ndo kaua. Na kweli kuja kugundua kweli huyu kaua kweli. Kwa sababu wao wanapewa hizo techniques za kujua. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri nitoe rai kwa kinachoendelea kwenye mpira wetu. Tunahitaji TAKUKURU waweze kufanya hiyo investigation ili kuiokoa ligi yetu kaka. Tumeichoka ligi ya Simba na Yanga. Yaani mimi binafsi yangu mimi nimeichoka. Yaani huu ushindani wa Simba na Yanga kila siku. Wa kwanza huyu leo anataka abebwe, huyu kesho anataka abebwe. Mimi nimechoka.
Umechoka ushindani?
Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka ushindani wa Simba na Yanga kwenye ligi yetu. Huo ndio ukweli. Tunataka tuone ushindani, basi tuone Dodoma Jiji wanatoa ushindani, tuone sijui Tabora United wanatoa ushindani na wenyewe at least wanapambana. Kuna wakati fulani hapa kuna ligi za wenzetu huko. Unaona kabisa mara Leicester City wanachukua bingwa, au nenda kwenye ligi za katikati hapa kaskazini mwa bara la Afrika. Nenda Morocco. Morocco sasa hivi anaongoza ligi ni Berkane. Msimu uliopita bingwa alikuwa FAR Rabat. Misimu nyuma alikuwa bingwa Wydad Casablanca. Kuna mabadiliko inaleta ladha. Ukienda Algeria alikadhalika hivyo hivyo, mara Belouizdad, USM Alger, MC Alger, inaleta ladha. Ligi ya tisa ambayo imekuwa sasa hivi ni kama Imla ni ligi ya Misri. Kila kukicha ni Al Ahly na wao. Kila kukicha ni Al Ahly. Na yenyewe imeanza kupoteza nini? Imeanza kupoteza mvuto. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naamini tunahitaji ligi shindani. Simba na Yanga tumezichoka. Watu wakubali, watanuna, watavimba, watapasuka. Lakini ukweli ndio huo. Yaani mtu akwambia eti, oh, hizo Simba na Yanga ndio zinasababisha uongelee mpira ambao wewe hivyo una akili kweli wewe? Hivyo unaambia hivyo una akili kweli? Sasa Simba na Yanga, kwani lazima Simba na Yanga ziwepo ndo mpira uzungumziwe? Wewe ndio unapenda Simba na Yanga, sio lazimisha watu wote wapende Simba na Yanga. Sio unaelewa vizuri? Mimi naamini Simba na Yanga zinahitaji kupata ushindani. Wewe kama uamini ni wewe kwa sababu ni shabiki wa Simba au Yanga. Sio unaelewa vizuri? Kwa kwangu mimi nafikiri hiyo ni iko obvious kabisa. Na sikufichi, kama tutapunguza nguvu za Simba na Yanga, basi ligi yetu tutaiona ina usawa na tutaona ushindani wa kweli. Ila kama hatupopunguza hizi nguvu za Simba na Yanga, trust me my brother, leo Simba watalalamikiwa kuhusiana na waamuzi, kesho Simba watalalamikia kuhusiana na udhamini.
Zitakuwa nyingi sana.
Na yani nasemaje? Umeona issue ilitokea leo kwa Simba? Watu wanalalamika hapa penalti za halali, watu wanalalamikia. Ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa Simba. Inawezekana labda Yanga hawajawashawishi labda Singida kufanya vile.
Lakini mashabiki wa Simba watafanya nini? Watalalamika. Kwa sababu ya hisia. Hisia za kishabiki kwenye mpira wetu zimetawala sasa, hasa hisia za Usimba na Uyanga. Kwa kwangu mimi, kwa penati za Simba leo hii, kwa maana ya kimpira, kwa jicho langu la kiufundi nikiangalia, zilikuwa ni penati halali. Penati halali kabisa. Issue pekee ambayo imenitatiza mpaka hivi sasa sijapata majibu sahihi, na hiyo yote ni kutokana na watu wenye haki za matangazo ya television, ni nyekundu aliyopewa Derrick Mukombozi.
Kadi nyekundu.
Sababu niliona tukio la wako kwenye production na Ateba, mara ghafla nikaona ngoma kaja kamziba. Sasa sikujua nini exact kilichoendelea pale, lakini kiuhalisia mwamuzi alikuwa karibu, aliona. Kwa tungepata wale wakatuambia shida ilikuwa ni nini, kuliko moja kwa moja kulaumu kwamba haikuwa nyekundu, mwamuzi kapendelea. Ukiulizwa wewe mwamuzi unajua katoa ile kadi kwa sababu ya nini, utajibu?
Kwa tusijaji hiyo kadi nyekundu.
Tusijaji kabla ya kufungua kitabu. Tusikie ripoti ya mwamuzi. Mwamuzi alitoa ile kadi kwa sababu gani? Tusikimbilie kapendelewa Simba, sijui tusifanye nini. Yaani tusiendeshwe na hisia. Kwa nini uchambuzi wa mpira wa miguu tunaupeleka kwa hisia? Kwa sababu eti kitu fulani kilitokea juzi watu wakasema basi na hichi kilitokea tuseme. Hizo ni hisia za kishabiki. Yaani unataka kunifanya mimi niuzungumzie mpira kwa hisia za kishabiki za Usimba na Uyanga? Mimi siwezi kuzungumzia mpira kwa hisia za Usimba na Uyanga. Ikitokea kwa Simba kitu hakipo sawa nitasema hichi hakipo sawa. Ikitokea kwa Yanga kitu hakipo sawa nitasema hiki hakipo sawa. Lakini sio kwa sababu eti wao ni mapacha basi huku ukisema vibaya na huku useme hivi vibaya. Yaani ubalance, ukisifie na huku usifie. Siwezi. Na siwezi kufanya mimi kazi yangu kwa hivyo bro. Wakitaka wachukie, wakitaka wanune. Siwezi.
Kwa tusijaji kadi nyekundu
Siwezi kuijaji mimi kadi nyekundu kwa sababu sina uhakika mpaka nimsikie Derrick Mukombozi na Leonel Ateba na ripoti ya mwamuzi. Ilikuweje? Shida ni nini? Kwa sababu ni straight red card, sio njano afu baadaye ni nandi ikatoka njano ya pili kadi nyekundu. Nataka nisikie mwamuzi pamoja na Derrick Mukombozi na Ateba. Tatizo lilikuwa ni nini mpaka ile kadi imetoka pale? Baada ya kusikia tutachuja sasa. Ah, kumbe mwamuzi hapa aliingia chaka, tutasema. Ah, kama ni hivi, Derrick Mukombozi alistahili kula umeme. Umeelewa vizuri? Lakini sio kwa stahili, sio kwa tuchambue kihisia kuwaridhisha mashabiki wa Yanga kisa waliambiwa mechi yao na Singida kuna viashiria vya upangaji wa matokeo. Ah, hicho kitu hakipo bro. Mimi sichambui kihisia kaka. Mimi nachambua kulingana na professionalism. Masuala yani mimi kwangu mimi naangalia zaidi professionalism kuliko hisia my brother.
kuliko hisia.
Huo ndio uhalisia.
Basi nikushukuru sana.
Nashukuru sana kaka.
Nikutakie usiku mwema na ukasherehekee na utazamaji mwema wa UEFA Champions League.
Haina shida kaka. Mimi naangalia zangu UEFA. Naangalia UEFA na naambia jamaa, mimi naangalia zangu UEFA najifunza vitu vingi. UEFA huku bwana hamna upendeleo, sijui hamna Usimba, sijui hamna Madridista wala Manchester Sister. Huku unamwangalia Vini, huku unamwangalia Omar Marmoush. Unaangalia pira. Unaangalia mpira mpaka yes. Unaridhika. Umeona bwana, hamna lawama, hamna ikitokea lawama unaona kweli kweli hapa ni deserve. Kwa mfano Madrid sasa hivi kinachoendelea Spain, unaona kabisa mbona Madrid ananyongwa? Na analalamika ana haki. Sio huku kwetu nataka eti kwa sababu kitu kimetokea huku cha haki tu useme cha uongo uongo kisa tu walizishe hao huku. Hicho kitu hakipo.
Makosa hayafuti kwa kosa.
Makosa hayafuti kwa kosa. Na sasa hivi tu kabisa mimi niko radhi kuwatetea waamuzi.
Kuliko?
Kiukweli nakwambia ukweli, waamuzi nitasimama na waamuzi. Kwa sababu vilabu hivi vikikosolewa, wao wakikosolewa, mashabiki wao ni mabingwa wa kutukana, ila wao ni mabingwa wa kukosoa waamuzi. Sasa hata waamuzi wakiwa wanafanya makosa ni makosa ya kibinadamu, tukubaliane, wanakosea kibinadamu kama nyinyi ambavyo nyinyi mnachukulia poa, watu wengine wakiwa wanakosoa mnaamini nyinyi ni perfect. Kwa hata waamuzi na wenyewe ni perfect, wakikosea maamuzi mengine ni ya kibinadamu kawaida. Kwa hiyo tutasimama na waamuzi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sasa.
Uba TV, excellence is our signature.